Mambo vipi ndugu zangu? E bana, kutoka kwenye hotuba ya Bosi Majizo na mambo matatu tu. Mambo matatu. La kwanza ni limefanyika kosa. Kosa lenyewe ni wasanii kuombewa msamaha. Sasa hivi watu walikuwa wanaangalia na wanasubiri, ukiwaangalia komenti zao na maoni yao, walikuwa wanasubiri kuona matamko kutoka kwa wasanii wao wenyewe, kutoka kwa wasanii husika. Kitendo cha mtu mwingine kuja kuwaombea, hiyo ni first class mistake. Ukiangalia comment na maoni baada ya Bosi Majizo kuanzia kwenye peji yake na sehemu zingine, utaligundua hilo. La pili, Bosi Majizo aliyekuja kuomba samahani hakutakiwa kuomba samahani, kuwaombea samahani wasanii. Kwa nini? Ye naye yuko kwenye listi ya watuhumiwa. Wakati ambao wasanii wanafanya walichokuwa wanakifanya, Bosi Majizo naye alikuwepo kule kwenye hizo harakati zake. Sijui unanielewa vizuri eh? Hivyo watu hata alivyopata ajali uliona komenti zao. Kwa hiyo hakutakiwa yeye kuja mbele kuwaombea msamaha wasanii, kwa sababu naye kuna namna kama kuna kidoa anacho. La tatu, muda aliochukua, amekaa muda mrefu sana bila kuomba samahani. Umeona? Kitendo cha kuja sasa hivi kuwaomba samahani, kuwaombea samahani wasanii, it means anaonesha kuna kufeli kwa biashara za wasanii. Kwa hiyo kwa sababu biashara zinafeli, hakuna namna, ni zaidi ya kuwaomba mashabiki msamaha. Hilo ni kosa la tatu. Baada ya hapo, wasanii tutafutane, kuna njia ya kupita ili haya mambo yaende vizuri.